Waswahili wanasema kuna jitihada, kuna kudra. Mimi naamini wakati tunaanza mashindano kila mmoja alikuwa na imani kubwa kuona timu yake inafanya nini? Inafanya vizuri. Lakini mwisho wa siku kilichotokea ndio kimetokea. Nimezungumza hapo awali, shida kubwa, kuna anguko kubwa katika vilabu vikubwa katika bara la Afrika. Tunakwenda kucheza mashindano mwaka huu kuyashuhudia ya klabu bingwa barani Afrika. Vigogo wengi katika bara la Afrika wanakwenda kushiriki shirikisho. Klabu ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika Wydad pia hatoshiriki mashindano. Klabu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika hatakuwepo Champion League. Kwa hiyo mimi kwangu naona tunakwenda kushuhudia mashindano hata ambayo hatakuwa yana ladha. Tunakwenda kushuhudia mashindano, mimi na imani
Unadhani Yanga na Azam wanaweza kuwakilisha vizuri Tanzania?
Bado taifa liko katika mtihani sana katika swala la football. Na mashaka mno. Sisi mara nyingi ndio tunakuwa na dhamana kubwa ya kuisimamia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Tunaposimama kama Simba, moja tunajiangalia kama Simba, lakini pili tunaliangalia kama nini? Kama taifa. Naamini matokeo mazuri ya Simba Champion League yalileta tija na faraja kwa Jamhuri ya Muungano nini? Wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza tumepeleka timu 4 klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo sisi wakati tunashiriki haya mashindano, pia taifa lilifaidika kwa nafasi yetu ya kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo wanakwenda kushiriki watu wengine. Nina mashaka.
Kipi kimeumiza sana mashabiki?
Nina mashaka. Mashabiki siku zote kazi yao wao wanahitaji furaha. Mashabiki wakikosa furaha hawezi kufurahi. Sio umeelewa vizuri? Na sisi kama Simba kuna maisha ambayo tayari Simba tumeshajikatia katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na sio sisi tu, hata wenye mashindano shirikisho barani Afrika wanajua kabisa moja ya timu inayoleta chachu na hamasa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ni Simba Sports. Na hii moja ukitaka ushahidi, mashindano ya African Football League kwenye nchi 54 kwa maana bara zima la Afrika wameona walete Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ya nini? Simba Sports. Na hii kwa sababu ukiachilia ubora wa Simba, ukiachilia ubora kwenye pichi, lakini Simba ndio klabu pekee na mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mwaka huu yanakwenda kukosa hamasa. Mashindano ya klabu bingwa Afrika mwaka huu yanakwenda kukosa hamsha hamsha. Mimi naamini saizi Kisugu nimeumia, lakini naamini rais wa CAF ameumia zaidi kuliko Kisugu. Hey! Mashindano yanakwenda kukosa ubora. Mashabiki bora hawapo. Kwa hiyo ni anguko licha la Afrika. Nimesema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuna mashaka. Kwanza aliyekwenda kutuwakilisha amejunga njunga kwenye ligi yetu. Ubingwa wake umepatikana kimagumashi. Tunapokwenda mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, alafu bingwa akiwa kimagumashi ni shida.
Wewe una mashaka na ubingwa?
Wewe hujui hilo? Na ndio maana nimesema taifa kidogo lina kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini inshallah tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, hiki ndio alichotupangia. Kwa sababu siku zote Waarabu wanasema kheri min Allah, shari min Allah. Jambo la kheri linabaki la Mwenyezi Mungu na jambo la shari linabaki la Mwenyezi Mungu.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.